Naam, hii ni Baraka1 TV ambao unasikiliza na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Majira ni saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Namuona da Irene, namuona da Feza, da Letesha, Kiskandeke, King Sele, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Sokolo Ayeba, pia Dieudonné Butoto, namuona pia ndugu yangu Kiza Salum, Hasani Ramadhan, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Hawa wote wakiwa kusikiliza Baraka1 TV. Ndugu zangu wote ambao mko maeneo ya Afrika Kusini, mnasikia vizuri sana. Sasa kuna kitu hapa cha ambacho wengi wanakizungumzia na ni vizuri sana. Unajua Kongo ni kubwa, Kongo ni kubwa na plani ambazo Wanyarwanda, Kagame, Uganda wako nazo dhidi ya Kongo ni plani za kutaka kutuangamiza. Wana lengo la kutaka kutugawa sisi Wakongomani, tugawanyike vipande vipande ili waweze kututawala. Unajua kuna misemo ya Kifaransa ambayo inasema diviser pour mieux régner, yani gawanya ili uweze kuishi vizuri. So sisi wakati wanatugawa makundi makundi kwamba hawa hawapatani na hawa, hawa hawasemani na hawa, hawa wanatupiana na wale, ndio adui naye anapata nafasi ya kutawala. Kuna mziki mmoja hivi wa waimbaji wa Injili ulitengenezwa na Mike Kalambay, unaitwa Kongo Ini. Kuna verse moja zinasema tango tozo swana banguna kuna bazo sepela. Wakati sisi tuko tunapigana hapa, maadui kule wao wako wanacheka. Unaona? Ina maana gani? Ina maana kwamba watoto wa nyumba moja hawawezi kupigana kuuana. Wanaweza kukosana, lakini wanakaa chini wanamaliza. Kwa maana hiyo Kibembe wanasema bunduku tabwiki uwa bwiki lwala, undugu haukufagi ila unagonjwaga. Sasa sisi Wakongomani undugu wetu huko unataka kufa. Kwa unasikia kama ni Mfuliru iko kwa iko Luvungi ama Sange, na anakuambia nyehe nyehe ni rimwitu. Sawa? Ni rimwitu. Ugabona zene. Mimi niko kwetu hapa. Utaona leo. Nasikia Mubembe naye anakuambia hii anu yetu anono olocha kama ine ni mwana wa Fizi. Unaona? Mkasai naye anakuambia hivyo hivyo, Katange naye hivyo hivyo, Mungala naye hivyo hivyo. Sasa kila mtu kama unakuta iko anajionyesha ke yeye ni kwabo, ni kwao, ni kwao, ni kwao. Wakati sio, Kongo ni yetu sisi wote. Mimi nikitokaga hapa nikienda Kananga, nikienda Goma, Bukavu, Lubumbashi, wapi sehemu zingine huko. Antuka kitu ya kwanza mimi najivuniaga kusema, nasema ke niko Mubembe, niko Kongole na niko na plein droit ya kutembea fasi yote. Utakuniuliza unaenda wapi, unatoka wapi, parce que katiba yetu inaturuhusu ke tout Congolais a le droit de sillonner partout en RDC sans toutefois être demandé carte ya identité ama tiva ou ki kwa nono, hakuna. Katiba hairuhusu ile yote. Lakini leo mtu kama ni Mkasai anaona kama batu ba Kivu sa vile hii vita haiwaambii kitu, ni vita tu ya watu wa Kivu. Unasahau kwenye mwili wa binadamu kidole kikiugua mwili mzima unagonjwa, maumivu yatakuwa ni mwili mzima. Gisi este ya Kongo iko na matatizo hivi, ili ni swala la wakongomani wote washughulikiane. Mekuko batu biko Makishasa, biko mawapi, biko naona ke hii affaire ya vita ya M23 si ndio tulijitakia, hii ni yetu, mzigo ni mzigo wetu. Hapana ndugu zangu, huu mzigo sio wetu. Huu mzigo ulitengenezwa miaka mingi, na hivyo tunalazima sisi sote tuungane, tupigane kwa pamoja, kwa sababu nchi ni yetu. Ushaelewa? Nchi ni yetu, hatuwezi acha Mnyarwanda aje atuingilie hivi atugawanye. Hapana. Kwa lazima tuimarike wote kwa pamoja, tusimame kwa pamoja ili tuweze kupigana na Mnyarwanda ambaye kwanza anataka kutugawanya, kisha na sisi pia Wakongomani Tukae chini kwa pamoja, tuache kusikiliza maneno ya kugawanyika, maneno ya ubaguzi, maneno ya ukabila, maneno ya chuki, maneno ya hawa ni wa hivi, hawa ni wa hivi, hawa ni wa hivi. No, no. Sio maneno ya kufanya watu wawe wanayazungumza mara kwa mara, kwa sababu inaleta hasira za ubaguzi. Unaona, mimi napokuwa nazungumzia ubaguzi, siku namaanisha ubaguzi wa mtu na mtu, nchi na nchi, ama kabila na kabila. Hapana. Napozungumzia ubaguzi ni ile kwamba mtu Mubembe anamuona Mufuliru saa vile shida ya Mufuliru ni yake yeye peke yeye, ile haimuhusu. No, hapana. Na anapoishi Mufuliru na ndo anaishi Mubembe. Sisi wote tuko Msidi Kivu. Sawa. Sasa Sud Kivu itaingia mu mafuriko, sisi wote tutakuwa victim. Kwa hiyo hakuna kesi ya Mubembe na Mufuliru. Sisi wote kesi yetu ni moja. Lakini tukisema kwamba hawa ni Wanyarwanda balikuya kutoka kwao, pia vile vile sio ubaguzi. Of course sio Wanyarwanda, si ni Wanyarwanda. Hii ni Wanyarwanda wamekuja kwao kunajulikana, kwa hiyo ni Wanyarwanda. Unaona pale? Sasa tu tunajaribu kutofautisha kwamba ubaguzi na mambo mengine yako vipi. Kwa hiyo tuliongea na dada yetu Irene kuhusiana na mipango ya Rwanda wako wanafanya kwa ajili ya nchi hii, nchi ya maziwa na asali. Kisha tukuja kumsikiza pia ndugu yetu naye kuhusiana na swala nzima la kukaa pamoja Wakongomani, kuacha masuala ya kusikia sikia ya kusema kwamba ile vita est ni ya Waswahili, haituhusu sisi, sio jambo la maana. Hebu tusikize hizi jumbe.
Amereveal information. Unajua nani ule nani wa ule mjournalist Wikipedia wenyewe walishikaga Assange.
Yeah.
Eh?
Uh-huh.
Huyo mwenye alirevealing information za America na nini, na ule mwingine alikimbilianga Russia, walikuwa wawili.
Russia. Mm.
Hmm?
Yeah, yule wa WikiLeaks,
Vitu ni vigumu.
yule WikiLeaks, yeah.
WikiLeaks, yes. Vitu ni vigumu, wanataka kuchukua nchi yenyu, it's known. Eh?
Mm.
Wanataka kuibalkanization na America inavijua. That's why Assange oba Assange was in trouble with those guys. They revealed the information is there.
Mm.
Hmm?
Banasema yeye Kinyarwanda kidogo iko nguvu nguvu.
Unasikia? Lakini it has all the words you would wish to know.
Mm.
Please, msiwache Wanyarwanda wachukue nchi yenyu.
Mm.
Kama ni damu imemwagika, washike Kongo yenyu wairudishie. Mimi sitaki Wanyarwanda wachukue nchi yenyu, hata kama mimi ni Mnyarwanda. Eh?
Mm.
Unasikia?
Yeah.
Ah, no, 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 no. It's too much and it's known. America, msiilete nchi yenyu, haki ya Mungu. Kama inajua hii maneno,
Mm.
msiilete, msiilete. Hmm?
Yeah.
Unasikia?
Mm.
Kumbe ndio walishindishaga nani? Ndio walishindishaga South Africa kuwasaidia. Eh? Ndio walishindishaga nani SADC.
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Tena SADC anafanya na nani na hii nani ya BRICS, eh? Hmm? Iko kwa BRICS.
Iko breaks, yeah.
Ramaphosa ako huko kuwasaidia. Hmm? Lakini hata wasaidia nyinyi Wakongomani peke yenu hamjajiamukia. Hmm?
Mm.
Please tafuta hii information uisikie yote. Eh? This guy I even trust is among of clever wise guy.
Sorry, narudi tena.
Eh?
Nilikuwa nauliza kwa nini sisi Wakongomani tuna ukabila hivi? Kwa sababu ndio taifa zingine zina ukabila, lakini yetu imezidi, imevuka mpaka. Na hiyo kitu inanichukiza sana tena sana, inanivunja moyo sana, kwa sababu nasikia wale wa maprovinsi zenye hawana vita wanajaribu kujibagua, na wale watu wanajibagua ni wale wenye hawana msaada yoyote kwa taifa, hata huko kwao kwenyewe hawajasaidia. Nchi ni yetu wote, na kila Mkongomani ana haki ya kuishi kila mahali na kufanya kazi kila mahali ndani ya nchi. Lakini kwa sababu kwa miaka imepita, miaka 20 imepita, tumekuwa tukitawaliwa na Mtusi, alikuwa na plan yake ya kututenganisha. Ndio maana alituwekea hiyo ukabila na akataka kututenganisha, akatuweka mbalimbali ili tusielewane. Kwa sababu nasikia watu wa Maniema, wa Kindu, sijui wa Katanga, wa wapi, kila mtu anateta ni kama hiyo nchi iko mara mbili. Na ni kama kila mtu ana bendera yake ya province yake, ana sheria yake. Yaani ni kama sasa watu wa East sisi tumekuwa ni watu wenye tumetengwa. Sasa hiyo kitu ndugu zangu wa Kongomani, kama hii ndio mwendeleo tunaweza endelea nayo ya ukabila na chuki, tujaribu tuitoe kwa akili. Na ikiwa Wakongomani wanafaa waelewe, ndugu zangu wazalendo, wanafaa tuelewe kwamba hii vita inapigwa Nord Kivu na Sud Kivu, tunajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ndio tuko karibu na mlango ya wao madui, na tunajua lengo lao ni kutaka kuchukua nchi waigawanye mara mbili ili watudanganye kwamba vile vile tu walivyodanganya Sudan, vile vile tu walidanganya Sudan, ndio wanataka watudanganye. Na inasemekana kwamba hawa M23 wale wenye walikuwa wanawafurahia kwamba wanawasaidia, wanawafanyia kazi, sasa nasikia sahii hakuna mtu kuongea, iwe Nord Kivu, Sud Kivu, kila mahali M23 hako. Mpaka nasikia ile kuna wale Wanyarwanda tulikuwa tu tunaishi nao tukijua ni Wanyarwanda, tulikuwa tunaishi nao kama ndugu zetu Watusi. Nasikia wao saa hii ndio wamegeuza wakakuwa machef de village, wakakuwa maagronome, wakakuwa yale zile mavitengo za serikali wao ndio wamepewa. Yaani ukiwa wewe ni Mnyarwanda tu, unajua Kinyarwanda, ulikuwa unaishi ndani ya Kongo, unaenda M23 inakupea kazi. Sasa nilikuwa nawauliza ndugu zangu wazalendo na wale wenye wanajifanya hivyo, kama mnawaeleza, wanaona hiyo vitendo inaendelea. Wale wenye walikuwa wanafurahia kwamba M23 imekuja kuwakomboa, wale wenye walikuwa wanafurahia kwamba huyo mjinga Kabila amekuja kuwakomboa. Sasa nawauliza, bado mna furaha ama mmekufa moyo? Ni ile hamwezi sema kwa sababu mmetekwa nyara, eh? Kwa sababu kila mahali mkongomani ako pahali M23 ameshakuwa makazi, haongei, wananyanyaswa, wanalipisha mataksi za juu, wanafanyishwa kazi kama punda, na wanadanganywa kwamba ati wanatengenezewa nchi. Hakuna. Nyinyi munamaliza kama vile wakoloni walikuwa wanafanyia mababu zetu, wakienda kuzika madini zao, maoru zenye wamemaliza kupata wameiba, wanawapeleka, mnachimba, mkimaliza chimba, mnachimba ingine shimo ndogo, hamjui ni ya nini. Mkimaliza zika hizo madini mumezifunika vizuri, nyinyi niko kuwaua. Wakimaliza wao wanaweka kwa hizo mashimo, wanawazika, kwa sababu ile shimo walikuwa wanachimbisha babu zetu ilikuwa shimo mrefu. Sasa hiyo hawangeweza, wanachimba ndogo pia kando, wakimaliza wanawafunika hapo, story inaisha hapo. Sasa ndio hivyo unafanyiwa Wakongomani wenzangu wenye bado mko na roho ya kujiunga na mtusi. Nyinyi mnafanyishwa ili kesho vile wanavyosema kwamba Muhammad ndani ya hiyo nchi, hivyo ndivyo wanavyofanya. Mkimaliza kufanyishwa ile vitu wanyanyasa vile wanavyofanya, tunaona kila kitu inaendelea. Sasa ndugu zangu wazalendo, mimi nilikuwa naongea hivyo kwa sababu ya kuomba tukomeshe hii ukabila yenye mnasema. Kama mnataka kusaidia nchi na kutusaidia, mtu akijaribu leta kwa uzalendo kwa group tumkemee kabisa. Hivyo hivyo hizi watu wa kidini tuko karibu na nyinyi sasa. Nawaambia dini zenu hizo uchawi zenu za madini hizo, hata tuko karibu sasa kuwaingilia vizuri. Kama vile tunavyokemea ukabila, hivyo ndo tutavyokemea, tutakemea hizo madini zenu, kwa sababu hazina manufaa kwa nchi zetu, hazina msaada. Mnajifanya nyinyi ni kondoo, kumbe nyinyi ni umbwa mwitu. Maviongozi wenu wanaonyesha picha mbaya, na alafu nyinyi washirika nyinyi hata muelewi kitu kinachoendelea. Mnajifanya tu kwamba sasa nyinyi ndio mnajua kuliko wale wamewaletea dini, na mjui wale wamewaletea dini ni akina nani.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi.